Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kilichotufanya sisi tuweze kutoa tenki la lita 5,000 ni kwa sababu tuna mahusiano mazuri na jeshi na mkuu wa jeshi la polisi wilaya Mufindi. Hivyo kama tukiwa wadau wa jeshi la polisi Mafinga, tuliwiwa kwamba tatizo aliyokuwa ameeleza kutoka katika ofisi yetu, tukaona hata kidogo hiki ambacho sisi tunacho tunakipata tuweze kuwapa wenzetu na wao watambue kwamba na sisi tupo, hata kwa kidogo tunashirikiana nao. Ili tenki lina gharama 850,000. Kwa kidogo litaweza likapunguza changamoto ambazo zilikuwa zipo hapa katika kituo cha polisi wilaya Mufindi. Hivyo tunajua sisi kwa sehemu yetu ndogo, kwa tulichonacho kidogo, tumeweza kushirikiana na ndugu zetu jeshi la polisi wilaya Mufindi kwa kuwa ni wadau na ni jamaa zetu. Kwa hiyo ni vema zaidi tukaona kwamba hata hiki kidogo tukipeleka na sisi tutaonekana tunashirikiana nao kwa bega kwa bega. Mimi nawashauri kwa sababu makampuni mengine au wafanyabiashara mbalimbali tunatakiwa tuwe tunashirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu kwa upande wa jeshi la polisi changamoto ziko nyingi, sio hili changamoto ya tenki tu, bali changamoto za jeshi la polisi hapa katika wilaya ya Mufindi ni nyingi. Basi hata kwa kidogo tukipeleka tukashirikiana na wenzetu, na sisi tuwape sapoti, kwa sababu kazi ya polisi ni kazi ngumu. Kwa hiyo vile vile sisi kama wadau tunapaswa kabisa tuwe nao karibu, tushikane mikono ili tuweze kufika, kwa sababu hii kazi wanafanya ni wito. Kwa sababu kwa mtu mwingine kama mimi ninavyokutana na changamoto kama hizi, wao wanakutana na changamoto zaidi. Kwa hiyo na waasa wafanyabiashara wenzangu tushirikiane kwa ajili ya kuwashika mkono katika kituo hiki cha polisi wilaya Mufindi, tukashirikiana na viongozi wa polisi wilaya.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa KapondogoroAuctionMart kwa msaada wao wa lita 5,000 kwa ajili ya maji hapa kituoni kwetu. Tulikuwa na mradi mdogo wa kuchimba kisima cha kifupi kama cha mita futi 50. Tumefanikiwa kupata maji ambayo ni safi na tumefanikiwa kupata pampu kwa ajili ya kuvuta hayo maji kutoka kwenye kisima. Lakini tulikuwa na tenki dogo tu kama la lita 1000. Kwa hiyo tukipampa yale maji tukajaza mle kwa matumizi yetu hapa kituoni alikuwa hayatoshi. Kwa hiyo ilikuwa ni kila wakati lazima tuwe tuna pampu. Kwa hiyo naomba niwapongeze na kuwasihi wasichoke kama wakiwa wadau uelevu wa polisi katika kutoa msaada wa polisi. Sio kwa polisi tu Mafinga, pengine hata kwingine ambako wanaweza kaomba msaada. Basi waendelee na moyo wa kujitolea. Maji kidogo ilikuwa shida kwa sababu tulikuwa na ile bili ya hizi, kuna mita hii ya wanaita ya token, ambapo lazima uweke token ndo maji yatoke. Sasa na ukizingatia matumizi hapa yetu ni mengi sana. Kwa hiyo kila siku lazima ununue token kwa ajili ya maji. Kidogo ikawa na shida, ndio ikabidi tupate wazo la kuja na kuchimba kisima. Ingalau yale maji ya kidogo kwenye token basi yahusike tu kwenye labda kwa ajili ya kunywa na shughuli zingine ndogo ndogo. Lakini ya maji ambayo tumeyapata kwenye kisima ni masafi sana. Hayana tofauti kabisa na maji ya bomba. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaachana kabisa na maji ya bomba. Labda mpaka pale tutakapopata token za kutosha, basi tunaweza tukayatumia, lakini kwa sababu ingalau kwenye swala la maji tumejikomboa. Na baada ya kupata ile tenki nafikiri likijaa hili basi hatakuwa na shida ile ya kupampa maji kila siku. Kama wanavyosema wenzetu maji ni uhai. Kwa kweli basi nafikiri na sisi tumepata uhai.
Maji ambayo yatakuwa yanahifadhiwa katika tenki hili pia yatazunguka kuja kwenye matumizi ya kawaida, ambapo watu watatumia katika kufanya usafi ule, kwa maana ya kunawa mikono kupitia maji tiririka, ambayo ndo kampeni nzima ya kupambana na uviko. Kwa hiyo tunaamini kupitia msaada huu kutoka KapondogoroAuctionMart, Utasaidia pia kupambana na janga ambalo liko mbele yetu ile la COVID-19. Kwa hiyo kipekee naendelea kusema kwamba tunashukuru sana kwa msaada ambao umetolewa na Kapondogoro, kwa maana kwamba imeondoa ile changamoto kama alivyokwisha tangulia kusema mkuu wa polisi wilaya Mufindi Afande Mbena, kwamba ile adha ya maji ambayo tulikuwa tunaipata aidha kwa kuwa na sehemu ndogo ya kuhifadhia. Sasa lita 5,000 ni kubwa mara tano ya ile ambayo tulikuwa nayo tenki ya lita 1,000. Kwa hiyo tutahifadhi maji mengi na itatusaidia zaidi, na ukizingatia kama alivyosema Afande Mbena, Afande OCD, kwamba sisi tuna mahabusu. Kwa hiyo maji yanapokosekana au kukatika, hapa panakuwa na shughuli kubwa sana, kwa sababu idadi ya mahabusu wakati mwingine inakuwa ni kubwa, ambapo kimsingi kwa watu unaokuwa nao let's say labda 20, ni wastani wa kila dakika 5 au ngapi mtu anahitaji kutumia maji. Kama si kwa mahitaji ya uani, basi matumizi mengine yanayoendana na maisha ya kawaida ya kila siku ya binadamu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.